Israeli alipomwasi Bwana, fahamu ziligeuka, akafanana na wanyama kama vile chui na dubu. Mwana ng'ombe amjua bwana wake, na punda kibanda cha bwana wake. Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Israeli alipomwasi Bwana, fahamu ziligeuka, akafanana na wanyama kama vile chui na dubu. Mwana ng'ombe amjua bwana wake, na punda kibanda cha bwana wake. Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Mpaka lini tutamuasi Bwana? Mpaka lini tutacheza na dhambi? Bwana atuita ili atusafishe, tukikubali tutabadilishwa. Mpaka lini tutamuasi Bwana? Mpaka lini tutacheza na dhambi? Bwana atuita ili atusafishe, tukikubali tutabadilishwa. Uasi wa za akili za watu tena na kujeruhi na kuwafanya wapumbavu wasiojua mema mabaya. Maana mwasi hajui bwana wake, wala sauti ya toba haitambui. Leo Mungu anataka tuijue sauti yake. Leo Mungu anataka tuijue sauti yake. Uasi wa za akili za watu tena na kujeruhi na kuwafanya wapumbavu wasiojua mema mabaya. Maana mwasi hamjui bwana wake, wala sauti ya toba haitambui. Leo Mungu anataka tuijue sauti yake. Leo Mungu anataka tuijue sauti yake. Mpaka lini tutamuasi Bwana? Mpaka lini tutacheza na dhambi? Bwana atuita ili atusafishe, tukikubali tutabadilishwa. Mpaka lini tutamuasi Bwana? Mpaka lini tutacheza na dhambi? Bwana atuita ili atusafishe, tukikubali tutabadilishwa. Mpaka lini tutamuasi Bwana? Mpaka lini tutacheza na dhambi? Bwana atuita ili atusafishe, tukikubali tutabadilishwa.
Mbarikiwe sana kwaya ya Chamwino Ikulu. Mnasemaje watu wa Mungu? Mama Debora, karibu kwa ajili ya kipindi chako. Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya masaa haya. Mtumishi wako sasa anaenda kusimama, mtumie upendavyo, malaika wako wa ulinzi wakamzungukie, na neno lako lililoandaliwa kwa ajili ya siku ya leo likatufae katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwaya ya Chamwino, kwaya yangu ya utoto kabisa.
Kanisa lilikuwa linaitwa Chamwino, baadaye ndio tukaipa jina kwaya Maranatha. Kwa hiyo Chamwino Maranatha, nahusika nao. Tangu nimesimama hapa nazungumza zaidi na vijana, na ninatamani nikimbie ili nimalizane na vijana. Masomo mengi sijayagusa, sijagusa watu wazima, sijagusa malezi ya watoto. Kwa hiyo hapa ninamalizana na vijana, hata kama nitakuwa nagusa, lakini basi natamani hili liwe somo la mwisho, ili kila nitakapokuwa nasimama sasa nagusa vitu vingine. Tunaangalia, tunaendelea na masomo yetu ya vijana, mwenzi wa maisha na madhara ya ngono kabla ya ndoa. Mwenzi wa maisha ni muhimu sana kwa mustakabali wa maisha ya mtu. Maisha ya ndoa ni ya kudumu, hivyo uchaguzi wa mwenzi usiwe wa haraka pasipo uongozi wa Mungu. Neno la Mungu katika Mithali 18:22 linasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Huwezi kupata kibali kwa Bwana ikiwa umechukua mtu yeyote na kumfanya kuwa mwenzi tena bila utaratibu. Katika Mithali 19:14, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Busara mtu hupewa na Bwana. Magomvi mengi kwa walioana, mengine chanzo chake ni jinsi hawa watu walivyoungana. Vijana wengi wanatwaana tu bila utaratibu, yani wazazi hawajui na kanisa pia halijui. Ndoa za namna hiyo hazina baraka ya Mungu wala ya wazazi. Mungu hamlazimishi mtu kuwa na mwenzi wa aina fulani, ni wewe ndiye unachagua. Jana jioni niligusia kwamba Mungu hakosei tena, yani harudii kosa la kumchagulia mtu mwenzi, harudii. Alishatosheka na Adam alipomchagulia Hawa. Baadaye Adamu akamwambia huyu ni wewe ndio uliyenipa. Kwa hiyo huyo uliye naye unateseka hivyo, ni wewe ndio ulimchagua mwenyewe, pambana na hali yako. Ndoa nyingi zenye changamoto ni zile ambazo walilazimisha kuungana na kuishi pamoja. Ikitokea kuwa na mahusiano, katika mahusiano yenu kuna changamoto ambazo zinaonesha wazi kwamba hamtaishi, tafadhali msing'ang'anie. Tunasoma katika Kutayarisha Njia kurasa wa 142, kuna maneno haya: heri kuvunja uchumba usio na busara. Hapo anasema ni heri kuvunja uchumba kuliko ndoa. Vijana wetu, msilazimishe mahusiano, ni hatari sana kwa ustawi wa maisha yenu ya ndoa. Mara nyingi mabinti hulazimisha mahusiano, lakini pia ni wao ndio wanaoathirika. Maana kijana akikuacha anapata mwingine haraka sana. Yaani mimi na Urio hapa, anaweza akapata binti mdogo tu akamuoa kwa raha zao wakaishi, ila mimi na ubibi huu unapata nani? Kwa hiyo binti, using'ang'anize mahusiano, using'ang'anize. Mabinti wengi sasa hivi wanang'ang'aniza. Binti, kijana akikuzoea na kuongea nawe vizuri, haina maana anataka kukuoa. Yaani hiyo ndio shida ya mabinti wengi. Kijana akizungumza na wewe vizuri, tunajifunza kwamba wasichana wale mnaochipukia miaka 20, 18 hapo mpaka 25 ni maua mnayochanua. Sasa nyuki na vipepeo kuzunguka juu yenu ni kawaida, lakini haina maana anataka kutua, hapana. Sasa hujaona ua linajinyanyua lenyewe liende kwa kipepeo. Mwenzako anazunguka tu hivi juu, anazunguka tu, anazunguka tu, anaenda. Usimng'ang'anize. Wasichana wengi wanang'ang'aniza mahusiano na wao ndio wanaoumia. Unapoteza muda mwingi kwa mtu ambaye hana mpango wa kukuoa. Tangu asubuhi mpaka jioni, message ulizotuma 10, katika hizo 10 amejibu 2. Tena anajibu in short, ndio, salama, asante. Ukishaona hivyo hapo hamna kitu. Jiongeze mwanangu. Ni vigumu kuishi na mwanaume asiyekupenda. Hakikisha kuwa kijana anakupenda, ndipo umkubali. Furaha yako ya baadaye binti Inategemeana na aina ya mwenzi uliyemkubali. Yaani wanaume wao walivyoumbwa. Wanaume yeye ni kwa kutazama. Sisi hapana. Mwanaume hawezi kuishi na mwanamke asiyempenda. Wachungaji watasuluhisha. Sisi washauri wa ndoa tutasuluhisha. Kama hakupendi ni hakupendi. Haiwezekani wao. Ni rahisi sana, sikia hii kauli. Mwanamke kuishi na mwanaume asiyempenda kabisa inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume ana kitu cha kufanya kwa mwanamke asiyempenda ili ampende. Na ndio maana wanawake wote wachache kama nini, kwamba alivyoposwa na yule kijana alikubali mara moja. Wengi tulikuwa hatutaki. Unamwangalia, unapima, unasema huyo hapana. Lakini anabembeleza maneno matamu, anasema, mwisho wake unakubali na unampenda sasa kuliko yeye. Kwa sababu ndani yetu sisi, huku ndani, huku ndani, huku Mungu ameweka upendo huko ndani yetu. Unasubiri mtu fulani auchokoze. Na hivyo vijana, acheni kuchokoza mabinti kama una mpango naye. Unamuathiri, anaathirika ikiwa unaona huna mpango na yeye. Kwa hiyo binti yangu, subiri akupende. Akikupenda atakupenda milele. Yaani wanaume wakipenda anapenda. Hiyo siri mimi ndio nilijua hiyo. Nilijua jamaa ananipenda sana. Si nimewaambia sasa namfahamu kwa miaka 37. Ananipenda hivyo hivyo tena na zaidi. Wazazi wana mchango mkubwa sana katika uchaguzi wa mwenzi. Sio vizuri wakuchagulie mwenzi, lakini wana nafasi kubwa ya kutoa ushauri juu ya chaguo lako. Usikasirike wanapokosoa chaguo lako. Wazazi wameona mengi, hivyo wanajua mengi. Wasikilize na mjadiliane ili mfikie mwafaka utakaoleta amani na furaha. Kanisa pia lina mchango mkubwa katika kuwasaidia vijana kwenye uchaguzi wa mwenzi, na ndiyo maana sasa linatoa na waoe nani, wasioe nani, waolewe na nani. Vijana wengi wanadharau sana viongozi wa kanisa kwa kufanya makosa yanayowaletea majuto maishani. Heshimu waliokutangulia, wana mengi ya kukusaidia. Tunasoma Mithali 13 na fungu la 10, anasema kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Katika Mithali 13:18, umasikini na fedheha zitampata yeye akataaye kurudiwa, bali yeye aangaliaye maonyo ataheshimiwa. Mithali 5:14, nalikuwa karibu na kuingia katika maovu yote katikati ya kusanyiko. Jinsi vijana wengi ambavyo hawataki kuambiwa wala kuonywa. Akiambiwa anaona yule anayemwambia ni adui yake. Sijui huku kwenu, lakini makanisa mengi unakutana na maneno haya: mimama mimbea, mishemasi mimbea. Huku nako ipo. Kisa tu aliambiwa, mwanangu, hii nguo hapana, hii nguo kwako haikuweki vizuri, basi anapewa jina nani? Mimama mimbea. Jamani, kama mimama mimbea, endeleeni kuwa mimbea ili muwasaidie. Msiwe mimama miiringa, muwe mama mimbea hivyo hivyo. Katika Mithali 12:1 Biblia inasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Kijana, angalia unayetaka awe mwenzi wako. Je, anafanana na mnyama? Kwa maana kwamba hapendi kulaumiwa, yaani hapendi mafundisho. Vijana mnahitaji maarifa na hekima kuishi na watu. Hivyo penda kujifunza neno la Mungu, penda maarifa. Mithali 1 fungu la 7. Jana kwa mfano, jana tulijifunza habari ya kiduku. Wale ambao jana hamkuwepo, usisubutu mwanangu kunyoa kiduku. Sawa eh? Asili yake jana wenzenu tulijifunza ni hatari. Mwenye akili timamu hanyoi denge. Walawi amekataza denge. Denge. Ukinyoa denge yani hazikutoshi. Hakuna mtu mwenye akili yake ananyoa denge. Vile vile ulivyopunguza nywele ndo akili yako hivyo hivyo. Sasa basi, uchaguzi wako hata hivyo ni maisha yako. Hebu tukimbie tuone madhara ya ngono kabla ya ndoa. Neno la Mungu linapiga marufuku juu ya uasherati kwa namna zote. Siku hizi za mwisho Ndoa inaendelea kukosa heshima na utakatifu wake kwa sababu vijana wanakutana kabla ya ndoa, na wengine wanafunga ndoa wakiwa wajawazito au tayari wana watoto. Halo, hizo ndoa ni nyingi sana. Tunasoma Wakorinto wa kwanza 6:18. Neno la Mungu linasema ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Wakorinto wa kwanza 5:1 anasema yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, zinaa ya namna isiyokuwako hata kabla ya mataifa. Makanisa mengi yana mazinaa. Waefeso 5:3, lakini uasherati usitajwe kwenu, wala uchafu wowote, wala kutamani. Ngono kwa vijana imekuwa ni kama kawaida kwao, wala hawaogopi, maana hakuna hofu ya Mungu ndani mwao. Unapokwepa mafundisho ya neno la Mungu, basi unaondoa ulinzi juu ya dhambi za kila namna kwako. Unaingia kwenye ndoa kwa njia ya uzinifu, unakosa msingi imara wa ndoa yako. Vijana wetu, ndoa ni taasisi takatifu ambayo inatengeneza na kuandaa raia wa mbinguni. Usingeingia bila heshima na adabu. Tunajifunza kutoka katika uchumba wa Yusufu na Mariamu katika Mathayo 1 fungu la 18. Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana kuwa ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kuwa wachumba tu haitoshi ninyi kuingia kwenye tendo la ndoa, na ndiyo maana linaitwa tendo la ndoa. Hiyo ni zawadi ya wanandoa tu. Ukilifanya pasipokuwa na ndoa, linaitwa jina jingine, linaitwa ngono. Si unaona sasa hata jina lake limebadilika. Msifanye namna hiyo, ni hatari kwa ustawi wa ndoa. Sasa wachungaji wa zamani, sijui sasa hivi eti bado inaendelea wachungaji kuwauliza wale wanaofunga ndoa, mmeshakutana? Sisi zamani, mimi nakumbuka mchungaji wangu aliyenifungia ndoa Onyango alituuliza. Sasa hivi sijui amuulizi, mnawaulizaga? Na wanakataa, si ajabu, wanajipatia laana zaidi tena. Ni bora wakubali ili wafanye nini? Waungame, maneno yaende. Msikatae, ni hatari. Sasa tafiti zinaonesha kwamba wale wenye mchezo wa kuonjana kabla ya ndoa au wale wanaoana kwa sababu ya kwamba wameshapeana mtoto, mara nyingi watoto wa kwanza sio wao, sio mara zote, mara nyingi. Ni kwa namna gani? Binti anampenda kijana A, yani ana mahusiano na A na B. A ndiye anampenda yeye, B kijana ndiye anampenda. Alafu huyu ambaye binti anampenda A hataki kumuoa, anamzungusha zungusha, na B anakazana anataka kumuoa. Lakini hawa wote wawili wanalamba kama chumvi imo. Ukipika si unatakiwa uonje kama chumvi imo. Kwa hiyo unaonja chumvi imo. Kinachotokea ni nini? Anaenda kwa yule asiyempenda, alafu anapata cha kupata. Na kwa sababu huyu naye pia hazimtoshi, anaenda kwake naye sikashamuonja pia. Anamwambia mimi nani zangu sizioni. Anawaza sasa nimwache huyu na ndio nimeshampa mtoto, mtoto wangu atateseka, ngoja tu nimuoe. Kumbe mwenzako kaja na kiumbe cha yule kule, wewe kakuwekea mtego ili umuoe. Na ndio maana watoto wengine ukiangalia sura na babake hata viendani, anafanana na babu yake mzaa babu. Jamani, sijasema mkaangalie watoto wenu, sijasema mtoto hata afanani. Msifanye hivyo, mnajipatia shida. Hebu sasa tuone madhara ya ngono kabla. Namba 1, mnajenga msingi wa ndoa yenu juu ya shetani. Mnamwacha Yesu aliye jiwe kuu la msingi la pembeni, ambalo tulisoma katika Zaburi ya 118 fungu la 22, tukasoma tena Matendo, tukasoma tena Mathayo. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la msingi la pembeni.
Kama unataka kuwa na ndoa yenye imara, yenye furaha, anza na jiwe kuu la msingi ambalo ni Yesu Kristo. Posaneni mkiwa na Yesu. Yaani sijasema mposane mkiwa wote mnasali mnaimba kwaya kama hivi. Ni zaidi ya hapo. Poseni mkiwa na Yesu wenu. Mkianza na shetani, ina maana msingi wenu mmejenga kwenye matope. Mmeanza mahusiano na shetani, yuko na nyie. Ndio huyo anawanongoneza. Namba 2, baadaye madhara sasa, kutokuaminiana maisha yenu yote ya ndoa. Yote. Mwanaume mara nyingi hata muamini huyu mke wake. Kwanza walipoonjana, ni wimbo ulio bora Anasema hakuwa ukuta, alikuwa mlango. Wimbo ulio bora anasema kwetu sisi tuna umbu mdogo. Umbu ni dada, lumburia dada. Tumfanye, wala hana maziwa. Tumfanyieje siku atakapoposwa? Akiwa tuukuta, tumjengee baruji za fedha. Ikiwa ni mlango, tumuhifadhi kwa mbao za mierezi. Wasichana wengi wanaolewa wakiwa mlango. Mlango aibu, aibu sana, ila hujui tu. Yaani kweli mtu hata hahangaiki. Mmenielewa watu wazima? Yaani mtu hata hahangaiki, hata achoki pastor. Yaani li mlango anaingia akitaka kupiga makofi anapiga, ameingia na makofi anapiga. Nini? Kwa nini binti ujidharaulishe hivyo? Una shida gani? Una ubaya wa kiasi gani wewe binti yangu? Kwa nini usijitunze? Ukiwa ni mlango unahifadhiwa, lakini ukiwa ni ukuta unajengewa baruji za fedha, heshima, unapata heshima. Biblia inasema hivi, azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomuondolea heshima. Namba 3, inapunguza upendo kati yenu, maana hakuna jipya baada ya ndoa. Na kuna vitabu zamani wainjilisti walikuwa navyo, siku hizi hata sivioni. Unajaza siku yenu ya usiku wenu wa ndoa ule. Sasa hivi watu wanajaza, wajaze nini? Na ndio maana mwezi mmoja watu wanagombana. Kwani mlizoeana lini mpaka mgombane? Eti mwaka mmoja mlizoeana lini mwaka mpaka mgombane? Na mimi watu wakinileteaga kesi na wauliza, ni mmeona hata miezi 6 si bado eh? Huyu binti alikuzoea lini mpaka mgombane? Sababu yake ni hiyo, mwanaume ile heshima inaondoka. Ile hatia ya dhambi namba 4 itawafanya msilifurahie hilo tendo baada ya kuoana, maana akili itawaza kwamba mnafanya dhambi wakati ni halali yenu. Yaani ile hatia ile bado itaendelea kuwafuata. Ni mkeo sasa umemuoa, ni mumeo sasa, mko wenyewe tena, ceiling board ipo, lakini mnachofanyaga si mnakiona, mnazima taa. Mnachozimia taa ni nini sasa? Sura nzuri iliyopenda utaionaje? Lakini ni ile hatia, kuna hatia. Yaani hamko huru kwa sababu bado una feel guilt, yani bado unaona kwamba ile ni hatia wakati sasa ni halali yako. Heshima inakosekana, mume hutaheshimika, yale mamlaka yako yanapungua, mkeo hata kuheshimu wala kukutii. Namba 6, zaidi ya hayo yote, nyumba yenu inatawaliwa na shetani, yaani anakuwa mgeni wenu au mmoja wa wanafamilia anayewaongoza. Halo, nimeona watu wanatafakari. Wanatafakari kwa sababu ndoa nyingi ndivyo walivyoanza. Sasa anaanza kutafakari, mimi mke wangu ananiheshimu, aniheshimu, au sababu ndio hiyo. Sikia, ndoa zetu sasa shetani anatamalaki. Kuanzia watu wanavyoposana, ndoa zinavyofungwa, sherehe zinazofanyika, zote mgeni rasmi anakuwa ni ibilisi mwenyewe kabisa. Tena anavaa suti ndio anahudhuria. Mulianza naye kwenye mahusiano, akili haiji kwamba sasa wewe tulishamalizana nawe, tuache wenzako sasa tunafunga ndoa, mnakuja naye.
Angalieni nguo zinazovaliwa kwenye masherehe. Haya, hapo niondoke. Yako makanisa wanafanya vizuri. Mashemasi wanakagua wale wote wanaomachi wamevaaje. Makanisa mengi yanafanya hivyo. Kwa hiyo mtu hawezi kuja hapa amevaa anavyotaka yeye. Hapana. Nakumbuka siku moja nilihudhuria sherehe moja. Bibi harusi alikuwa na mtindi, yani mtindi ulioshiba kama huu wangu. Alafu akavaa zile nguo zenu zile za mwisho umwe na huku hamna. Sijui akafanyaje mwenyewe akainama. Alivyoinama, piga picha nini kimetokea. Akanyonyesha ukumbi mzima. Ni nini unahangaika? Mbona tu usivae vizuri? Sasa kuna namna ambavyo masherehe yanafanywa na shetani ndiye anakuwa kwenye hiyo sherehe na ndio anaimiliki. Kuna ibada za umizimu. Mchungaji ametufundisha leo hapa. Kuna ibada ya umizimu iko hivi. Mimi kule kwetu watu wana imani kubwa na watu waliokufa. Kwa hiyo mkifanya sherehe kwanza wapewe wale, wapewe wanywe. Sijui huko kwenu. Kwa hiyo kama ni chakula kwanza kinachotwa kinamwagwa chini ili wafanye nini? Na pombe inamwagwa chini ili wafanyeje? Je, kwenye sherehe zetu hatufanyi hivyo? Chakula najua hamfanyi, lakini vinywaji huwa hamuwapi mizimu inywe? Mnawapa. Mnawapaje? Wazungu wakaona kwamba zile pombe zetu za kienyeji zile hazina maana. Kwa hiyo wakaleta champagne. Si wao mnafanya champagne? Si wao inamwagika? Wao nafikiri inamwagika tu bure. Mnawapa wanywe kwanza. Kwa hiyo tayari mmeshaanza kuabudu mizimu na mmeanza ndoa siku yenu ya kwanza. Yanayotendeka kwenye kumbi zetu, watu wanacheza kama walevi. Nimeshakutana na sherehe tatu nilizohudhuria. Watu wanaimba bora ni enjoy, na nilishuhudia na macho yangu mawili wanakwaya wetu wakiimba, wakicheza bora ni enjoy. Kweli kabisa, mtoto wa Mungu naimba bora ni enjoy, na wanacheza kabisa. Siku niliyosikia kwamba nani tamu ndio nilichoka. Mtu anasifia nini tamu? Hivi kweli una akili timamu? Na sio wasichana, ni wamama kama mimi. Tena wanaimba kwaya. Mchungaji, bahati mbaya lile kanisa halikubali wanawake kusimama. Hamuelewi. Ukifanya mwanamke asimame kama hivi akielewa, ameelewa na anasaidia wengine. Unapokataza mwanamke asijue neno la Mungu hivi, umemfungulia vitu vingi. Ni hilo kanisa wanakataza wanawake kusimama. Kwa hiyo wanacheza bia tamu. Sasa wafanye nini? Bia tamu, bia tamu, wanacheza. Nikaogopa, nikasikia vibaya. Sherehe zetu, haya kinachofanya usiku ile ni ibada. Sherehe za usiku ile ni ibada. Fuatilia historia yake. Zamani wale walioolewa zamani na kuoa zamani, wenzangu ngoja niangalie kwa huko. Mlioa lini? Wenzangu mlioana saa ngapi? Mchungaji, ndoa yako ilifungwa saa ngapi? Saa 4. Pastor. Haya, mimi yangu ilifungwa saa 4. Saa 11 kamili nakumbuka ombi la mwisho. Wa Dar es Salaam wakarudi, nakumbuka kwaya ya Mwenge ilikuja, ilikuwa naiimbia ikarudi saa 11 kamili. Sasa hivi sherehe kufunga kwenyewe ndoa kunaanza saa ngapi? Saa 9. Yaani shetani anatutandika kila kona, anapiga wachungaji wetu, anapiga waumini. Kwa nini mchungaji wewe ukatai ndoa ya saa 9 kwenda kufunga? Si nishasema sasa mtanifanyaje? Kwa nini uwashauri? Haya, ndoa saa 6 usiku mko ukumbini. Huyu bwana harusi, bibi harusi wake anaenda kukokoloka naye saa ngapi? Na kwa sababu hakuna jipya, ndio maana si hamna jipya. Wengine mpaka saa 8 warudi hotelini wanakolala saa 8. Usiku wa ndoa unapita kavu. Watu wa Mungu, matengenezo kwa nini hatuyafanyi?
Tunaposema matengenezo kila nyanja, tunapotaka kwenda na familia zetu, ni lazima wale watu wazima kama mimi ambao watoto wanaoa na kuolewa, tuwasaidie vijana wetu. Kijana wetu alipooa, tulisema hatutaki ndoa ya Jumapili. Sisi wakati tunaolewa hakukuwa na ndoa za Jumapili, mnakumbuka? Ndoa zilikuwa katikati ya juma, mwisho Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na ndoa ya Jumapili, siku ya Sabato utasali wewe. Utakuwa na maandalizi. Unawaza keki bado, unawaza nguo bado, na wageni wanaingia, mnapika. Na Biblia inasemaje? Hata wageni wapumzike ndani ya nyumba zetu. Kwa hiyo wewe mmoja unasababisha Sabato inavunjwa na watu wanafanya dhambi kama alivyofanya Belshaza. Halo. Kwa hiyo tukasema sisi ndoa inafungwa. Mimi niliolewa siku ya Jumanne. Kijana wetu wakachagua wao ni Alhamisi. Kabla ya harusi, karibia harusi ifungwe, nakumbuka walinipigia simu kwenye kikao. Sasa mtumishi, huku kwetu sisi ndoa siku ya Jumapili watu hawaji. Sasa sembuse siku ya katikati ya juma. Nikawaambia, mnajua huyo mtoto ni wa mwinjilisti Deborah Urio, si mnajua hilo eh? Nikawauliza, bwana harusi atakuwepo ukumbini hapo kanisani? Ndio. Bibi harusi atakuwepo? Ndio. Wazazi wa bibi harusi watakuwepo? Lazima. Wazazi wa bwana harusi? Ndio. Huyo ambaye hatakuwepo ni nani? Tulienda, kanisa lilijaa watu na ndoa ilifungwa. Vijana, fanyeni matengenezo ili muanze na Mungu. Acheni hata ule mtindo unachukua msichana mvulana msichana mvulana. Kijana wangu alichukua mke na mume, mke na mume, mke na mume. Usiku mnaporudishana mnaongea nini? Mimi nitamsindikiza huyu. Ninamaanisha tuanze mianzo yetu na Mungu, na inawezekana. Yeremia 6:16. Simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize, ya wapi mapito ya zamani? Lakini neno la Mungu linasemaje? Tutaki hayo yamepitwa hayo. Tunaiga kila kitu cha watu. Tunaiga namna gani? Kila kitu cha watu. Siku mbili shida inaingia, mnashangaa. Si mlipanda kwenye chombo chenu cha ndoa na shetani, mmemsahau? Sikiliza, kama kuna kitu shetani ana struggle nacho ili afanikiwe ni kuingia kwenye familia ya mtu. Akishaingia kwenye familia yako amepata. Anatafuta kila familia ya mtu aingie, kama alivyoingia kwa nani? Kwa Adam na Hawa. Kwa hiyo wewe kazana, funga milango, mng'ang'anie Yesu ili akusaidie, ili ndoa yako ikae bila yeye. Nyumba ambazo jana mchungaji hapa alituambia vizuri, asubuhi, jioni, nyumba ambazo zinamuita Yesu asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Mama yuko jikoni anaongea na Yesu. Mama anafua anaongea na Yesu. Mama anatembea anaongea na Yesu. Na ndiyo maana ya kukesha. Kukesha maana yake sio kama wale wenzetu wanavyoenda kanisani usiku kucha. Hiyo sio maana ya kukesha. Maana ya kukesha ni kuwa na Yesu muda wote. Wote, muda wote. Hata hivyo hujui kwamba utakufa saa ngapi. Vijana wangu wa kike na wa kiume, vijana wa kike, wimbo ulio bora amesema mafungu hayo mara tatu. Amesema 8:4, anasema 2:7, anasema 3:5. Enyi binti za Yerusalemu, na wasii kwa paa na kwa ayala, msiyachochee mapenzi hata yatakapoona vyema yenyewe. Binti kama hataki, hicho kitu hakitafanyika. Ndiposa jana nikasema msitembeleane kama hakuna ajenda ya kujadili. Mna ajenda mnajadili, basi kaeni mjadili, kutaneni. Lakini eti unamtembelea tu. Unamtembelea nini? Unaweza ukapiga video call mkaongea. Ujambo, umeshindaje? Kwa video call inatosha. Mnapokutana na umevaa kiasara hasara. Unapovaa kiasara hasara unatumiwa na shetani. Kazi ya mavazi ni kutusetiri mwili. Hakuna mwanaume duniani humu hajawahi kuwepo, labda ana kasoro ya maumbile, ambaye Ataona maungo ya mwanamke abaki kama alivyo. Nyie au labda wachungaji hawa, nyie mnaweza? Hata hawa nao ni wanaume, hawawezi pia. Kwa hiyo vaa kwa adabu. Sikia niwaambie, sikia. Yaani wafadhali wao ni kwamba wana nguvu inayowafanya wasiendelee mbele, ila kuangalia wanaangalia wanasema Ila hawaendelei kwa sababu wana nguvu ya ziada walioiita maishani mwao. Sio salama. Ni humu ni karakana. Yesu anatengeneza vifaa vyake. Kuna viti, kuna meza, kuna vigoda vibovu, kuna viti vingine cha kuegemea hakuna. Hao ndio kina Deborah Urio. Kaa vizuri, maana ukiegemea utaanguka, hamna cha kuegemea. Yesu anatengeneza hiyo meza, hicho kiti. Sasa mtu anapokuja, anakuja na mizigo yake humu. Anamlilia Mungu kutoka nyumbani, Mungu, Mungu, mimi mpaka lini nitakula zaka? Mungu nisaidie mimi kula zaka. Anatoka humu, Biblia inasema mnamfanya mwana ibilisi mara 100. Anaondoka na dhambi nyingine, amekuona wewe umevaa hovyo. Ni heri ufungiwe jiwe, Biblia inasema ukatupwe baharini. Na unajua hutakumbuka kwamba ulimkosesha. Anakuchukua wewe, anaenda nawe nyumbani kwake na anazini na wewe bila wewe kujijua. Utakumbuka kuungama? Umewafanyia hivyo wangapi? Unapotembea hiki hapa kinaonekana hapa. Huu kwa mwanamke ni uchi. Kwa nini utembee paonekane? Kwanza hata hivyo unataka kumuonesha nani? Nani hana? Si bure wanawake wengi sasa hivi mapaja yao hayang'ai, miguu yao sio meupe, kwa sababu inakaa wazi muda wote. Wanakwaya, Mungu awabariki. Vaeni hivyo watoto wa Mungu. Unasimama hapa unaimba, unaimba tu na mtu anasikiliza wimbo. Haya, kwa nini kama unataka kuvaa hivyo usivae huko? Hujakatazwa. Lakini kwa nini uvae humu? Kila vazi linavaliwa mahali pake. Ni vipi ukivaa suti bichi tutakuona una akili? Hauna, sio ushamba tu, akili zako hazina akili. Sasa kwa nini ukavae nguo za bichi kanisani? Kwa nini? Hivi unajua mavazi yanakujulisha wewe ni nani mpaka unachowaza ndani. Yaani mavazi, nikikuona mimi ulivyovaa kwako sijaja, ila najua mpaka kwako. Najua huyu hapa kwake ni mchafu mchafu, huyu hapa kwake yuko smart. Mavazi tu. Kwa nini kanisa letu limefika hapo? Na kwa nini unakuwa wewe kikwazo cha wengine kuingia kanisani kwa sababu ya mavazi yako? Unasubiri, unavaa mwenyewe hovyo, unasubiri eti watu waje wakuone ili uwatukane. Mungu haangalii mavazi nje, Mungu anaangalia moyo. You are very stupid. Moyo ndio unatoa vitu nje. Sasa sisi tuangalie moyo, sisi tuna shida na moyo wako. Huo moyo wako huo, vile vya moyoni ndio vinatoka huku nje, sisi tuone. Vaa kwa adabu. Kavae unavyotaka. Na kuna siku najiuliza, hivi tunakoelekea, unajua kuna siku watavaa mwanandani nje. Mwanandani mnamjua? Kuna siku watatembea barabarani mwanandani kavaliwa juu. Unaangalia binti anavaa soksi, soksi mnazijua? Soksi, na anatembea na hana shida. Sijui kuna nati zinalegea kwenye akili. Mtoto wa mtu unawezaje kuvaa hivyo? Mwenendo wa Mkristo, mavazi, muonekano wako unaonekanaje mtoto wa Mungu? Alafu unasema mimi siolewi. Kwa mavazi hayo anakuoa nani? Yupo? Mama, nimepata mchumba nani fulani. Ha, yule fulani, we usiniletee. Mama yake anakataa, hata babake anakataa, hata watu watamcheka. Kwa hiyo wewe unasema ndani kanisani hamna wachumba. Hamna wachumba unavyojiweka umejiona. Wachumba wako wako kule nje. Humu ndani hamna. Kwa nini hatuvai vizuri? Ninamaanisha msichana avae kama msichana kwa adabu. Mimi pia sio muumini wa wasichana wachafu wachafu, hapana. Mimi mwenyewe sipendi uchafu. Yaani sipendi msichana mdogo lakini analeta lemba lake analiweka kichwani alieleweki, mimi sipendi.
Nataka msichana kama ni nywele chana, kama ya kubana bana, vaa nguo yako vizuri. Kisichana, sijasema uvae kama mimi, mimi mwenzako ni bibi. Usivae kibibi, vaa kidada, lakini basi kwa adabu. Hao ni wasichana. Wavulana, zile suruali za wadogo zenu zinawaondolea heshima. Kwa nini uvae suruali ya mdogo wako? Unaenda kwa fundi, unaenda kushona suruali ya mdogo wako, kasuruali kadogo alafu kanakuwa kafupi na soksi uvai. Yaani unakuwa kama jogoo wa kizungu. Na wengi wanaoimba imba ndo wanavaga hivyo. Sijui kwa nini. Alafu sijui hamna viongozi wa mavazi wala wa nidhamu kwenye kwaya. Jamani, kwenye kwaya kikundi chochote ni lazima kuwe na viongozi wanaosimamia. Kwa hiyo kiongozi wa nidhamu awepo, yule mkuu wa mavazi awepo, ili muambiane, wewe hichi kiduku hichi kwaya yetu hapana. Wekeni na fomu zile ziwekwe vizuri. Ninamaanisha turudi sasa kule tulikotoka, tunavyopaswa kuwa sisi kama wacha Mungu. Niliposimama hapa tulijifunza kijana ni nani, kwamba wewe ni mtakatifu wa Bwana. Mungu anasema amekuchagua. Sasa kama amekuchagua, kwa nini unang'ang'ania mambo ya wale? Anasema mpingeni shetani, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Siri ni hii, ni kwa jinsi gani kijana isafishe njia yake. Zaburi 119 fungu la 9. Ni kwa jinsi gani kijana aisafishe njia? Kwa kutii neno la Mungu. Anasema msiipende dunia wala yaliomo. Unajua kwa nini? Jana niligusia hichi, mchungaji alikuja jioni akafundisha vizuri sana, akahubiri vizuri sana. Mnakumbuka niliwaambia kwamba we sio kuku, we nani? Niliwaambia we ni nani? Wachana na tabia za kuku. Kuku haruki, kuku hapai, kuku anatembea chini. Kwa jinsi hiyo vijana wengi wanashindwa kushika madaraka ya juu, mabiashara ya juu makubwa, wako tu hapa chini kwa sababu wamejiweka kwenye viwango vya ajabu ajabu. Watu wa Mungu, wazazi, vijana, wa mama, wa baba, hebu turudi basi kwenye mistari, turudi kwenye laini. Wanaume watu wazima wanao approach wasichana, hawa ndio wanawachelewesha kuolewa, na wapo makanisani. Washindwe kwa jina la Yesu. Li mwanaume lizima huna aibu. Mtu anafanana na binti yako kweli, lakini malipo ni hapa hapa. Ukifanya hivyo kwa binti wa mtu, binti yako naye kule kuna mtu anafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo endelea baba, songa mbele. Wasichana ni kweli wana pesa, lakini anakupotezea muda. Kwa sababu hata kuoa anaweza akakudanganya hampendi mkewe. Hampendi, mbona wao wanaingiaga wote nyumba moja wanakaa. Unajua wanafanyaga nini mle? Acha ujinga. Achana na waume za watu, achana na wanaume hao. Kila mtu Mungu amempangia mumewe. Wewe acha tu kuchagua chagua sana, angalia kwamba huyu mwanaume kijana zimo kichwani, ana future, mkubali ili uwe na mumeo. Usikose mchana. Vijana nitakuwa nagusa tu, lakini mpaka hapa naishia hapa hapa, yako mengi lakini naacha ili nihamie upande mwingine. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru tena. Asante kwa kutupatia nafasi hii ya pekee ya kujifunza neno lako. Mimi mtumishi wako nimetumia lugha ya kibinadamu. Ninaomba uweza wa Roho wako Mtakatifu akamfundishe kila mmoja wetu, ili neno hili likapate nafasi katika moyo, ukaote na kuzaa matunda ya wokovu. Bariki vijana wetu wa kiume na wa kike. Bariki familia zetu. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina.